Mwita atafuata masharti. Lia. Lia. Hakuna mahali pengine pa kucheua. Mzee umeona miaka mingi. Naongea huko baba. Kuna saa ingine pale ndani wanandoa na mwanandoa wanapishana kama trekta na taxi. Naomba maji. Kama vile robot. Chakula. Leo nitavaa nguo gani? Cheua. Cheueni.
Amina.
Funguka.
Kabisa baba.
Eleza, sio unamwaibisha, unatengeneza.
Kabisa.
Sio unamsema. Sikiliza, kila mtu amwambie mwenzake sio unamwaibisha.
Sio unamwaibisha.
Ukifa wewe, kesho anaoa mke
mwingine kabisa.
Ukifa wewe, kesho anaolewa na mwanaume
mwingine.
Cheua. Sema hapo hapo kwenye kaburi. Kuna wengine naangaliaga mimi kwenye mazishi naendaga nakaa hivi kama mgambo, kumbe na mimi ni mwandishi wa habari lakini hujui. Unasikia kuna wamama wametesa wa baba mpaka baba anaenda kuzikwa. Unasikia mama anasema unaniacha. Anawaza ni nani atamweleza matatizo, maana anajua mzigo anawekaga matatizo. Utaua, cheua mpaka anakufa, unasema kona ondoka, haamini. Kona ondoka. Cheueni. Master, fanya baba, sema mchungaji, eleza yote, si nimechoka. Kuna mama anajua kusema, kuna ofisini, kuna mama anakuja na mchungaji. Unasema tena mama. Ona. Namwambia usifunue. Anasema amekuja kucheua.
Amekuja kucheua.
Inabidi mchungaji aite mama mwingine. Amwambie hebu kama angalia hapa anasema cheki. Ndoa gani hii? Mwanaume gani? Mwanaume gani tunauana ona? Atanijua. Rais aingilie kati. Na unashangaa mwanamke anaenda kwenye blogu, kwenye vyombo vya habari, anaeleza alivyong'aa. Sina mwanamke hapa kanisani anaenda Radio 5. Njoni niambie mimi.
Amina.
Semesha jina lako pole pole. Mwambie usiende kwenye redio.
Usiende kwenye redio.
Mwambie usiende mchungaji pale. Na waandishi wa habari wakipata habari kama hiyo, hiyo ndio habari. Hiyo ndio habari. Wakija Jumanne wanakuja tena Ijumaa. Wakitoka Ijumaa, yani mpaka waiharibu hiyo ndoa moja
kwa moja.
Njoni niambie.
Amen.
Cheua.
Kabisa.
Mama Ima, cheua. Nitakusikiliza, cheua. Kuliko ufe hapa. Mama Jacob anatembea kama amenenepa, kumbe ni pressure imemzidi. Si unajua pressure ikizidi unanenepa. Cheua. Njoo nieleze. Baba na aesema. Nitakuruhusu ulie. Ila ukilia mbele yake anaongeza kofi. Njoo nilia kwangu. Ampige mchungaji makofi. Kuna watu wa saa ingine hata mume wake kuonya onyeka. Kuna saa wewe ndio unamfanya afe haraka. Amen. Kila mtu aseme jamani, hawa baba wana mfupa wa pili.
Jamani, hawa baba hawana mfupa.
Sema tena.
Jamani, hawa baba hawana mfupa wa pili.
Sema ule mfupa wa pili.
Ule mfupa wa pili.
Si mimi ndio nao.
Si mimi ndio nao.
Kwa tembea naye pole pole, ana mfupa wangapi?
Wa pili.
Ya upande mmoja uona una nyama kubwa. Yeye hana kama.
Mfupa wake wa pili unao. Akikuonya mara kwanza, mwanaume hajui kucheua. Yaani mwanaume akicheua hasira yake inaishiaga huku puani. Anafanya tu. Sawa, tutajua. Endelea. Ukisema sema endelea, hajui kucheua, hajui. Mwanaume hajui. Mwanaume akisema endelea ni mawili. Aidha kafe au akimbie nyumba, na sisi tunakimbiaga kuliko wamama. Kuliko nife ni bora nihamie kijiji cha tatu. Unakaa na mama, kumbe unakaa na jiko la gesi. Akiongea anakuchoma moyo, anakuchoma moyo, anakuchoma moyo. Mwanaume anasema nimeshirikisha watu vya kutosha. Sasa mtume roho yangu. Wamama tunawaua wababa haraka. Wababa wanakufa. Wababa wanakufa. Wababa wanakufa. Na duniani wababa ni wachache kuliko wamama. Mtakoma. Wababa wanaisha. Twendeni pale Mount Meru tukajifunze vitu. Mwenyekiti, wewe unakaa mjini? Jifanye siku moja una survey tu. Pita pale mochwari. Pale Mount Meru pita. Soma hiyo misalaba. Misalaba 10 wa baba, misalaba miwili wanawake. Na hao wanawake ni wabibi wenye miaka 120. Wababa wakimbii nyumba kwa sababu wanapenda. Hakuna mwanaume anayependa aibu. Ukiona amekimbia vimeshindia. Akieleza vingine ni aibu, anasema ni bora nikajificha nyuma ya choo cha kanisa. Alilia huko, watu watashindwa kutofautisha anaomba au analia. Anaingia pale anakaa. Na mwanaume akilia analia vibaya. Mpaka watu wanajua kuna kinachoendelea. Mchungaji nisamehe. Ndio kanisa tulilo nalo. Hesabu wa baba wenye kitambi kwa kuta ni 30, basi jina la Bwana libarikiwe. Wengi utakuta wenye kitambi ni wawili au watatu. Wengine wote ni namba moja. Wanaongoza kwa namba
Moja.
Nimekuja kusema kweli. Wababa tunaisha. Wababa? Wala tueleze ili mkaokoe maisha ya uzao. Wababa wana pa kusemea. Wamama wanatafuta hela kuliko wababa. Unashangaa baba amekaa kwenye kochi. Usiku unasikia unasema ni milauni. Kuja kuchekesha milau. Ni pick up imeandikwa CR. Baba, watu wanaangalia mchezo wa Simba na Yanga. Mzee sogea, sogea cha kochi mzee sogea. Waendage kirahisi hivyo. Mzee sogea. Jamani tujuane. Tujuane, sogea mzee sogea. Mzee, askari. Baba watu anaona kochi inaondoka, TV inaondoka, kochi linaondoka, kitanda kinaondoka. Niambieni, huyu baba hajapata pressure? Huyu baba atakumbuka kutafuta tena? Kila alichokitafuta ni bure, kimechukuliwa na hayawa. Anabaki kuuliza, bwana mdogo kwa afu ndio shida wa baba wao, waendagi polisi, wanapigia mdogo wake au kaka yake. Huyu mama imeshakuwa tayari nini? Tayari nini? Wanachukua. Hanazungumza, hasemi wamekopa, maana mkopo unaochukua vitu hatujui ulifanya nini, lakini vitu vilivyogharamiwa na baba vinaondoka vyote. Natuua. Ui. Wanaume naliaje?
Kimasai unaendaje wa baba? Tumeisha. Unajiuliza mama aliyekuwa anaenda kwenye maombi kila siku. Ni nabii amemwambia achukue. Saa ingine mnatuchafua na sisi watumishi. Tunaonekana tunawaharibu badala ya kuwajenga.